Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo amewataka watumishi wa Bodi ya Usimamizi na Stakabadhi Ghalani kuendelea na ubunifu zaidi katika sekta ya maghala ili kuhakikisha ufanisi katika uhifadhi na usafirishaji wa mazao ya kilimo. Ameyasema hayo jijini Dodoma wakati wa uzinduzi wa mfumo wa matumizi ya kamera za kidijitali na stika za utambuzi wa ghala. Dr. Jafo ameeleza kuwa mfumo huo utasaidia kuboresha ufuatiliaji wa bidhaa na kupunguza gharama za usafirishaji wa nafaka.
Sasa niwaombe wale ambao wanasimamia maghala, wekeni logo katika maghala yenu, watu waone kitu gani kilichoko katika maghala yenu na watu waweze kuona. Na MDG, huu mfumo uwe imara zaidi katika website yetu, watu waweze kuaccess bidhaa mbalimbali zinazopatikana Tanzania. Tutengeneze confidence kwa wanunuzi na uhakika wa kuona wapi kitu kinatoka. Na kubwa, tuwatengeneze vijana ambao watasimamia upande wa TEHAMA wale kuweza kuupload taarifa sahihi kwa ajili ya wateja wetu. Hili ni jambo la msingi, lazima tuweke kitu kipaumbele. Mteja atachokiona katika atakaposcan katika ile QR code, atakaposkana iwe ndio uhalisia kilichopo katika gari. Katika eneo hili hatutaki kuifanya ukanjanja wa aina yote utaweza kuharibu trust ya biashara za Tanzania. Kwa hiyo kwa upande wa kamera na upande wa logo mmefanya jambo kubwa. Ninafahamu mfumo huu tulitaka tuuzindue tukiwa kule Tunduru, lakini leo hii imezinduliwa hapa baada ya maboresho makubwa. Mtaendelea kufanya ubunifu zaidi na hasa kuhakikisha mnasaidia wenye maghala kuwaunganisha na suppliers wa mashine za kusafisha baadhi ya nafaka. Tunataka nafaka nyingine sio ile double handling. Inatoka Tunduma, inatoka Tandahimba, inatoka Newala, kule unaanza unabeba unafika tena pale bandarini unaanza kuchekecha tena. Imani yetu kubwa ni kwamba mtafanya connection nzuri katika kila ghala ikiwezekana. Kuna CCTV camera, kuna QR hii logo yetu, lakini hali kadhalika angalieni hata kuangalia PPP na wadau mbalimbali kuhakikisha ghala lingine linakuwa na mashine ya kusafisha nafaka. Mnunuzi akinunua kutoka katika ghala lolote, hiyo itakuwa ready for export bila kufanya double handling ambayo itapunguza cost. Mtaangalia katika ule muunganiko wa bei jinsi gani kufanya na huduma ya usafishaji ambayo hata kama asiposafisha huu isiposafishwa ataenda tena bandarini atasafisha tena kabla hajasafisha mazao hayo. Fanyeni hili kuboresha kuhakikisha kwamba tunasonga vizuri katika maeneo yetu. Mimi sina mashaka kwa safari hii tunaenda nayo. Tunaenda vizuri, na hasa ile aliyosema Profesa Goga, na hasa kufanya PP nani MOU na nyinyi kuangalia jinsi gani mtafanya kuboresha hizi taasisi zetu ziende vizuri, na hasa kuhakikisha kwamba tunasonga vizuri katika taasisi zetu tusonge mbele. Mkuu wa mkoa, nadhani hapo umeona mafanikio makubwa.
Kabisa.
Tena hapa sijakupa ule mkeka uone trend katika miaka hii, uone jinsi gani liquidity ilivyoingia katika wananchi.
Mm. Mm.
Ni mafanikio makubwa sana.
Yaani nimeshapata ari hapa.
Naomba niwaambie, watu wengi hawaelewi faida iliyokuwemo humu, lakini wafanyabiashara waliokuwa wanatumia ile utaratibu wa mwanzo hawataki watu waingie katika mfumo huu, kwa sababu unavunja chain yao.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana leo hii tumemwambia DG wetu hakikisha kwamba wale waingizwe katika mfumo na wao washughulike na biashara hizo kwa kutumia mfumo, ili mradi tusiwache pembezoni na mwisho wa siku kusabotage mfumo huu ambao ni mzuri na dhamira halisi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Hapa ni washukuru wote. Kwa kweli ni washukuru, kazi nzuri. Nikushukuru mkuu wa mkoa, ni washukuru wote, kazi nzuri. Sasa naomba nije kwa watendaji wa serikali. Leo hii tulikuwa kikao cha watendaji, lakini nikasema hao wengine waache wakae. Nikamwambia DG, nitapoongea na watendaji wengine naye kinawahusu, nao ni Watanzania.
Mm.
Mmeanza kufanya vizuri, endeleeni kufanya vizuri zaidi. Hili ndio lango kubwa. Niliwaambia wenzenu hivi karibuni, tunataka kila mtumishi wa serikali aweze kudeliver katika kiwango kinachohitajika kisichotia mashaka. Niliwaambia wenzenu, tunataka mtumishi wa serikali ambaye awe anafanana kama kwa private sector, ambaye anajua muda hatakiwi kupoteza muda kwa sababu atapata hasara. Na hili niwaambie sote kwa pamoja, ni Watanzania, tuhakikishe muda wetu tunautumia vizuri katika kazi, tusonge mbele. Kila mtu katika eneo lake ahakikishe anatimiza vizuri wajibu wake. Niliwaambia wenzenu wiki iliyopita, leo hii kuna mtumishi mwingine anaomba likizo ya siku 28 na bosi wake Bangu anakubali kuandika likizo ya siku 28.
Kwanza ukiona umepeleka likizo kwa bangu hapa, amekupa siku 28 na bosi amekubali, weka mashaka, mimi ninatosha? Kama bangu atakuona wewe ni very aggressive, very innovative, hata ruhusu akupe siku 28, japo kuwa ni haki yako. Atakwambia nenda siku 14, nenda siku 7. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu ukiondoka eneo lako mambo yatakwama. Usikubali mtumishi, wewe unapewa siku 28, unaomba siku, hata mtu mmoja hana mashaka na wewe. Kuna hapa watu wengine wameomba likizo siku 28, ameenda siku zote 28 na hakuna hata mtu alimpigia simu kumuuliza uko wapi. Ni kwamba huna thamani kazini. Mwenye thamani kazini ukikaa wenzako watakumisi sana, mambo yamekwama, uko wapi? Kwa hiyo ndugu zangu, ukijiona umeenda siku 28 hakuna ile kupiga simu mpaka unarudi unalazimisha, jamani nyewe mkujua kama nimeondoka, ujue thamani yako kazini.
Taasisi ya Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Kazi yetu kubwa ikiwa ni kuwezesha biashara. Mheshimiwa Waziri, kumekuwa na maswali mara iko wizara hii wizara ile, lakini sisi tunaambia tunawezesha biashara. Lakini vile vile pamoja na kwamba tumeanzishwa kisheria, yako majukumu ambayo tunayafanya, ambayo kubwa ni kutoa leseni. Tunatoa leseni kwa waendesha ghala ambao wao wanafanya kazi ya kusimama kwenye maghala kwa niaba yetu, na hivi punde Mheshimiwa Waziri umetoka kuzindua mfumo wa kusimamia kazi hiyo. Hivi sasa tutakuwa tunaweza kuwa karibu zaidi nao kwa sababu tutakuwa tunaweza kufuatilia tukitokea hapa hapa Dodoma. Lakini hii haimaanishi kwamba hatutafika. Tutafika kufuatilia tulichokiona na tutafika kuchukua hatua na kufanya marekebisho yanayotakiwa. Lakini vile vile tunalo jukumu Mheshimiwa Waziri la kutoa leseni kwa meneja dhamana, na hivi karibuni Mheshimiwa Waziri tutakukaribisha tena ikikupendeza uje ukutane na uje utuzindulie mwongozo wa kusimamia meneja dhamana. Hivi sasa uko kwenye vetting process ya BOT, na mwongozo ule utakapotoka utatumika kwenye benki zote Tanzania na financial institutions zote zinazotoa mikopo kwa watu ambao wanafanya biashara kwa maana ya kutumia maghala. Kwa hiyo hii inatupa fursa sasa ya kutanua kutoka kwenye bidhaa za kilimo kwenda pia kwenye bidhaa nyingine. Wako watu wanachukua mikopo kwa ajili ya kununua matrekta, lakini wanahifadhi matrekta yanakuwa ni dhamana. Msimamizi wa ile dhamana ya benki anapewa leseni na sisi. Kwa hiyo ni jukumu letu na tunategemea tutakuwa na huo mwongozo ili sasa tuweze kwenda vizuri zaidi. Lakini vile vile tunatoa leseni kwa watu tunawaita inspectors au wakaguzi, na hivi karibuni Mheshimiwa Waziri tumeanza utaratibu wa kutumia aggregators, nao tuwape nafasi ya kuingia kwenye mifumo hii rasmi, na kwenye kufanya kazi hiyo tunawahitaji sana inspectors. Kwa hivi karibuni tumetoa tangazo, ni ajira hizi ambazo vijana watazipata kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya inspection kwenye maghala ya watu binafsi ambao nao sasa tumewarasimisha waweze kufanya biashara vizuri zaidi. Lakini Mheshimiwa Waziri, katika kutekeleza majukumu yetu tunazo sababu kubwa ambayo inatupelekea uwepo wetu ni kuwezesha urasimishaji wa masoko. Najua Mheshimiwa Waziri unafahamu kwamba huko nje wenzetu wanaonunua wanaizungumzia Tanzania vizuri kwa sababu ya mifumo rasmi iliyoko. Kuna nchi ambazo ukienda unakuta ili upate bidhaa lazima ukutane na mtu muongee, mkubaliane. Tanzania kuna mfumo wa TMX upo, WRB anakusanya mazao na wananchi wanakusanya mazao yao wanayapeleka kwenye maghala makuu. Kwa hiyo mfumo ni wa uwazi, na kwa teknolojia hizi ambazo tunaanza kuzikumbatia, ni matumaini yangu kwamba tutaendelea kuongeza hamu ya wanunuzi kutoka sehemu mbalimbali.